Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum. Bila shaka ndugu zangu Waislam, ulimwengu wa Kiislamu leo unapitia vita vingi sana, lakini vita vyetu vinavyokuja, enyi ndugu zangu Waislam, ni vita vya ujenzi wa fahamu. Fanyeni wingi wa uandishi wenu uwe juu ya tabia njema, ziandaeni kijeshi kalamu zenu kwa ajili ya kupanda kheri katika nafsi za watu wote kwa ujumla ulimwenguni. Ndugu zangu Waislamu, safisheni nia zenu kwa misingi mema. Enezeni utamaduni wa mapenzi na undugu katika jamii zote, katika nyoyo za watu wote. Wafunzeni wengine fani za usamehevu na kustahamiliana. Pandeni katika akili za vizazi vijavyo mbegu za kuishi kwa pamoja. Ndugu zangu Waislamu, ziandaeni kwa silaha na elimu na maarifa akili zenu. Tupeni mbali kabisa ndugu zangu Waislamu, tupeni mbali kabisa sababu za ugomvi na ubaguzi. Tangazeni maoni yenu mnayotaka kwa kukinaisha na sio kwa kuonesha mabavu au kulazimishana. Hatutaendelea mbele hata hatua moja, ndugu zangu Waislamu, hadi kila mmoja amkubali mwenzake kama alivyo na sio kama anavyotaka yeye awe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni wote kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala msifarikiane. Kisha ikiwa sisi ndugu zangu Waislamu, watu wa leo tumeshindwa kuleta huu umoja, basi tupandikize katika akili za vizazi vyetu kwamba wapende umoja, amkubali mwenzake, amstahimili mwenzake. Hivi tutafika ndugu za Uislamu, tutakuwa sisi angalau sababu za umoja ujao kama tumeushindwa kuleta leo. Lakini wewe leo unatakiwa utafute huu umoja kabla hujafa na usiwe sababu ya kufarikiana au kufarikisha watu wa umma. Tulizingatie sana ndugu zangu Waislamu usia huu na tuufanyie kazi. Kwanza wewe msikilizaji na kila muhadhiri na kila shekhe alisikilize kwa makini na alifanyie kazi, na watu wote tulifanyie kazi ndugu zangu Waislamu, hapo tutafika. Na nasema mkono kwa mkono hadi tulete umoja wa umma. Na nasema tena, umoja wetu ndiyo nguvu yetu, umoja wetu ndiyo nguvu yetu, na upendo kwa upendo hadi peponi.